Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imesema imebaini wanawake ndio wateja na watumiaji wakubwa wa dawa za kulevya aina ya bangi itwayo skanka kwa madai inawapunguzia msongo wa mawazo. Akitoa taarifa ya operesheni ya ukamataji wa dawa hizo kiasi za kilo 687.32, Kamishna Jenerali wa DCEA Aretas Lyimo amesema uchunguzi umeonyesha kuwa ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya. Lyimo amesema uchunguzi wetu ambao tuliufanya kwenye vijiwe, saluni na maeneo mengine imebaini watumiaji wakubwa wa skanka ni wanawake. Wengi wanasema wanashindwa kuhimili misongo ya mawazo kutokana na changamoto za mahusiano, hivyo wanakimbilia kwenye ulevi wa skanka. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imesema imebaini wanawake ndio wateja na watumiaji wakubwa wa dawa za kulevya aina ya bangi itwayo skanka kwa madai inapunguza msongo wa mawazo. Tundu Lissu atoa kauli ati ya mashtaka ya Askofu Machumu haionyeshi kosa lolote. Wakili anayemtetea Askofu Machumu Maximilian Kadutu wa kanisa la Ufunuo wa Uzima Tundu Lissu ameiomba mahakama itupilie mbali shauri la kesi ya uchochezi dhidi ya askofu huyo kwa madai kuwa halina mashiko. Kwenye shauri hilo la jinai, Askofu Kadutu maarufu kama Mwana Mapinduzi anadaiwa kutamka maneno ya uchochezi katika mkutano wa siasa uliofanyika katika kijiji cha Ibaga wilayani Makalama mkoani Singida, kitendo ambacho kimetajwa kuwa kinaweza kujenga chuki kwa wananchi dhidi ya jeshi la polisi na serikali yao. Ni taarifa kutoka Singida. Hatimaye wakili anayemtetea Askofu Machumu Maximilian Kadutu wa kanisa la Ufunuo la Uzima Tundu Lissu ameiomba mahakama itupilie mbali shauri la kesi ya uchochezi dhidi ya askofu huyo kwa madai kuwa halina mashiko. Hatimaye aliyekuwa Dedi Bunda na wenzake wasomewa mashtaka 38. Katika kesi hiyo iliyoanza kusikilizwa Novemba 11 mwaka 2024, wakili wa TAKUKURU Restuta Kesi alisema makosa hayo yalitendeka kati ya Juni na Julai mwaka 2021. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mawakili wa washtakiwa waliomba dhamana, hivyo wapo nje kwa dhamana hadi kesi hiyo itakapotajwa tena Disemba 2 mwaka 2024 kwa ajili ya kusomewa hoja za awali. Ni taarifa kutoka Bunda. Hatimaye katika kesi hiyo iliyoanza kusikilizwa Novemba 11 mwaka 2024, wakili wa TAKUKURU Restuta Kesi alisema makosa hayo yalitendeka kati ya Juni na Julai mwaka 2021. Hatimaye Peter Ulanga ateuliwa mkurugenzi mtendaji ATCL. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Mhandisi Peter Ulanga kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege Tanzania ATCL, akichukua nafasi ya Mhandisi Ladislaus Matindi ambaye amestaafu. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Aluni Mapesa kuwa mkuu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akichukua nafasi ya Profesa Shadrack Mwakalia aliyemaliza muda wake kabla uteuzi huu. Profesa Mapesa alikuwa mwaziri mwandamizi chuo kikuu cha Mzumbe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Mhandisi Peter Ulanga kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege Tanzania ATCL, akichukua nafasi ya Mhandisi Ladislaus Matindi ambaye amestaafu. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Aluni Mapesa kuwa mkuu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akichukua nafasi ya Profesa Shadrack Mwakalia aliyemaliza muda wake kabla uteuzi huu. Profesa Mapesa alikuwa mwadhiri mwandamizi chuo kikuu cha Mzumbe. ACT Wazalendo atoa kauli. Na hatimaye ACT Wazalendo yatoa kauli, wagombea wetu 51,423 wameenguliwa. Chama cha ACT Wazalendo kimetoa taarifa kuwa wagombea wake 51,423 wameenguliwa katika wilaya za Temeke, Mkuranga, Kibiti, Rufiji, majimbo mengine ya mkoa wa Kilimanjaro na Arusha kwa kigezo kuwa wamezaminiwa kwa ngazi ya kata. Taarifa iliyotolewa na chama hicho Novemba 11 mwaka 2024 imedai Oktoba 14 mwaka 2024 waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kupitia barua yake ilielekeza kuwa vyama vya siasa Vitaamua vyenyewe ngazi ya udhamini wa wagombea, lakini wanashangaa wagombea hao kuenguliwa kwa kudhaminiwa na kata. ACT Wazalendo imetoa wito kwa waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kutoka hadharani na kuwataka wasimamizi wa uchaguzi kuwarejesha wagombea wote wa chama hicho walioenguliwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye chama cha ACT Wazalendo kimetoa taarifa kuwa wagombea wake 51,423 wameenguliwa katika wilaya za Temeke, Mkuranga, Kibiti, Rufiji na majimbo mengine ya mkoa wa Kilimanjaro na Arusha kwa kigezo cha kudhaminiwa na ngazi ya kata. Watanzania wakamatwa na pembe za ndovu wakitafuta wateja. Imeelezwa Watanzania wawili waliokuwa wamejificha katika eneo la Majengo walikamatwa wakiwa na pembe za ndovu 11 zenye uzito wa kilo 32.92 zilizokuwa zimehifadhiwa kwenye mifuko ya plastiki ndani ya mabegi matatu. Ripoti ya mkurugenzi wa upelelezi wa jinai DCI imebainisha kuwa watuhumiwa walisafiri kutoka Tanzania kupitia mpaka wa Namanga hadi nchini Kenya kwa lengo la kutafuta wanunuzi. Kwa sasa watuhumiwa wanashikiliwa katika kituo cha polisi cha Mpwapwa wakisubiri kufikishwa mahakamani. Pembe za ndovu walizokamatwa nazo zimehifadhiwa kwa uangalizi maalum kwa ajili ya kutumika kama vielelezo mahakamani. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Imeelezwa Watanzania wawili waliokuwa wamejificha katika eneo la Majengo walikamatwa wakiwa na pembe za ndovu 11 zenye uzito wa kilo 32.92 zilizokuwa zimehifadhiwa kwenye mifuko ya plastiki ndani ya mabegi matatu.